Nikirudisha mama kwa hali yake, hela mtatoa wapi na mtachukua siku ngapi?
Madhe ako na tushamba atauza. Kuna tushamba alinunua atauza. Pesa pia najua ako ni juu ni mwanabiashara. Kuna pesa najua atakuwa nayo. So ni ile tu hatujui fadhe amegharamikia kwa kiasi gani. But kama ni ile yenye itabidi basi tuuze shamba moja tulete Lilian akuwe sawa.
Sema ukweli kijana, ndio mamako aweze kusaidiwa.
Tukio kwa mama yako usiku na kijana alikutambua akasema mlionana. Kisha rudisha mama yako hali yake ya kawaida. Ukitaka utoroke, labda utoroke jehanamu, lakini kama ni hapa hapa duniani hakuna mahali unaweza enda.
Hello hello guys, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, nimetafuta daktari. Nataka sasa waongee waone kama tutapata solution. Yeah man. So daktari uko aje?
Niko salama.
Uko salama kabisa? Eh. So Baba Lilian alikuwa na kuhitaji pia muongee kidogo hapa hivi juu ya issue ya mama ya Ken. Ya tuone kama tunaweza saidiana in any way hivyo tu. Yeah.
Sasa mimi nilifanya kazi na vile nilifanya kazi ikashika yule mwanamke yule. So sijui mmeniita nifanye nini hapa, sababu hiyo kazi nilikuwa nishamalizana nayo.
Asi, ni So ni Baba Lilian ndiye atakuongelesha pia Ken akuongelesha kidogo tu.
Nimeshukuru, nimeshukuru.
Daktari,
Ndio.
habari ya jioni.
Niko salama, nashukuru Mungu.
Pia mimi nashukuru. Nashukuru pia kwa kazi nzuri ulifanya, hata ingawa sikuwa nilikuwa nimesafiri nyumbani, lakini niliona ni kazi mzuri. Ulisema utakamata yule mama na niliona ulifanya kazi. Sasa hapa nimeitwa na huyu kijana anaitwa Ken.
Oh yes, nimekuwa na yeye.
Yes. Ati anataka tuongee ati mamaka arudi vizuri.
Nilikuwa na yeye juzi lakini hatukuelewana.
So mimi nikamwambia sina uwezo, uwezo daktari ndiye ako nayo.
Huyu kijana nilikuwa naye juzi lakini hatukuelewana.
Yes.
Alikuwa kiburi mingi, kiburi ndiyo ilifanya hatukuelewana. Sasa ikabidi nikamwambia lazima akuje akuombe msamaha kwanza, na akiri kwamba ni mama yake, ndio akubali kwamba ni mama alifanya hiyo mambo, akubali. Kwa sababu nikiwa naye mara mwisho hakukubali kwamba ni mama yake amefanya, anaona ni kama ameekelewa. Ndio maana nikasema labda mpatane naye kwanza akiri, na hata baada ya kukiri ajukumike hiyo bili ambayo iko hospitalini, hata kama ni kuuza shamba, hata kama ni kuuza nini, hata kama ni waende wauze damu yao, lakini wapate hela ya kwenda kulipia ule msichana yangu hospitalini bili, na pia wamlipie gharama ambayo amepoteza ya kukaa hapo hospitalini, sio bili peke yake. Ndio.
So na kuna wale watu ulikuwa umesema watumie Baba Lilian pesa, wale majamaa wa ile siku.
Nilifanya kazi, nilikuwa nimewapea siku 3.
Ya, na ni ukweli walinitumia ile pesa, ya walinitumia 30,000.
Wao walituma.
Ya, walituma.
Yes.
So nikaongeza kidogo.
Hiyo ni habari nzuri, hiyo ni habari nzuri hiyo.
Yes, nikaongeza kidogo. So nikatoa Lilian pale nikampeleka pale theater. Yeah.
Kijana yangu habari.
Salama salama sana doc.
Unaona unanyenyekea kweli kweli. Nilidhani tunafanya mzaha. Mama anaendelea vipi?
Doc, ni zile mateso napitia saa hii inafanya hadi sifikiri vizuri.
Jielewa ama bado?
Baadhi hajajielewa. Baadhi bado ako tu kwa ile situation. Hajachange.
Sasa umekubali kwamba ni yeye ndiye alihusika.
Naona ni yeye ndiye alifanya hizo maneno.
Sitaki useme ni kama ni yeye, kwa sababu sasa hapo pia nitaondoka na utanitafuta tena. Mimi nikitoka hapa naenda Tanzania, tarudi baada ya miezi 2.
Doc, kuna reason why nasema naona ni kama ni yeye, juu kama ulifanya kazi na Baba Lilian hakwambia umtafute wenye walifanyia Lilian kitendo na hii mambo imeshika madhe. Sasa hapo obviously yeye pia alikuwa among those who did that thing. So naona ni yeye ndiye alifanya. Na that's why nimewatafuta kwa na Baba Lilian ndio at least tuende naye ni pale tuone kama yeye atasema ni yeye ama, cause me sikuwa around hizi vitu zote zikihappen. Mmenistua nazo.
Yeah.
Sawa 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 sawa. Okay. Sawa, sasa umekubali kwamba kuna gharama lazima mgharamikie, especially ya bill. Tutaanza na bill kwanza, alafu ingine yafuate baadaye.
Hiyo bili ya OC na hadi nimeambia Baba Lilian tutashughulikia. But tutaishughulikia only madhe akiwa sawa, cause yeye ndio mwenye anaweza toa hiyo pesa.
Uko
Daktari,
Ndio.
unasikia vile huyu kijana anasema ati watashughulikia wakati mamaka amekuwa vizuri. Waswahili wanasema ya kwamba sante ya bunda ni mateke. Unaweza fanya hivyo mama akuwe vizuri, baadaye waanze kurusha mateke. Waseme tupatie wiki moja, siku mbili, tatu, tutafute hiyo pesa. Mimi sitaki hiyo. Ile kitu nataka, kama anataka mamaka akuwe sawa, aenda atafute pesa, alete pesa, ndio mamaka akuwe sawa. Ama mamaka akuwe sawa, utengeneze yeye kidogo, ndio mamaka alete pesa.
Oh, Ken achune matawi.
Achune matawi kidogo, ndio mamaka alete pesa. Hiyo pesa ikikuja, ndio yeye na wewe umtengeneze sasa akuwe sawa.
Hapo nayo kuna nini?
Sababu hapa nimeona kuna kisungumukuti, huyu kijana anatupeleka peleka namna hii,
Nimeona ana ukora huyo.
ana ukora. Ana ukora. Kwa hivyo kama anataka namna hiyo atengenezwe kidogo, ndio mamake aenda atafute pesa ndio akuje. Sababu nimegharamika sana daktari.
Nimeona.
Unaona natumika fare kutoka nyumbani kuja hapa, nyumbani kuja hapa. Hiyo naye atagharamika, atanipia hiyo fare nime waste kutoka nyumbani kuja hapa kushughulikia mtoto wangu. Hiyo naye ni lazima, na atagharamika.
Nimeona.
Yale maziku mtoto wangu amekaa hospitali na hata sijui kama kazi yake iko ama iko, na sijui akitoka bara atakuja kukula nini, na sijui atapata kazi wapi, mpaka ile siku bado atapata nini, atapata nguvu ndiye atoke kwa nyumba. Yes, mimi hiyo ndio peke yake naweza kuambia, hiyo tu, sina kitu ingine.
Unajua ukiona uko na mimi mambo ya Lilian niliacha, kuna reason. Jua father before ukuje kwa hii maneno, kuna vile Lilian alikuwa ashatuleta kwa daktari. So mi najua kitu yenye daktari anaweza fanyia mtu. And nililearn lesson zangu mob kupitia daktari. So that the reason why unaona mi sikuhusika na hii mambo. Ingekuwa sija learn any lesson, hata mi ninge.
Hukuhusika na mambo gani? Hukuhusika na mambo gani?
Sasa unaona mi si kwa hii madhe akituma watu wa attack Lilian. No.
Akituma ache na we mwenyewe ulisikia vile mamaka alisema na wewe ukamsupport. Ukasema ati hiyo mali isiporudi kuna kitu mtafanyiwa.
So hiyo unajua wewe, wachana na hiyo eh.
Hiyo unajua obvious. Sawa?
Ile kitu najua ni madhe aliongea hivyo, siwezi kataa alisema.
Hiyo lazima unajua.
Hii ingine
Sababu umesema wewe na mamako ni chande na pete. Hakuna kitu mamaka anaweza fanya usijue. Mimi nasema ya kwamba unajua hiyo story, hata pengine hao watu walienda kwa msichana wangu huko kuiba na kumudunga kisu.
unajua ingekuwa
Unajua?
Hata kati ya vijana mmoja wanajuana na yeye.
Mmoja wanajuana na yeye, halafu ndiye anasema ajui.
Sema ukweli kijana, ndio mamako aweze kusaidiwa.
Tukiwa kwa mama yako usiku na kijana alikutambua akasema mlionana.
Ule kijana si alisema mlionana mnajuana?
Huyo kijana niliona naye wakiwa na madhe. Siku ya kwanza ndio nilimuona.
Wewe ulikuwa unaona wanafanya nini?
Walikuwa wanakaa tu kwa nyumba, walikuwa wanaongea, unaona? Na mimi hujua mimi ni mtu kwa madhe siku hizi naendanga nachukua kitu nimenileta na kutoka,
But sasa ule
Si ulisema munaishi na mamako?
unaona? Tunaishi na yeye ndio sikatai, but kuna unajua mimi pia sikaangi kwa nyumba. Mimi ni mtu wa kukuja tu nachukua vitu nachukua naenda mahali zinaenda. Tunaenda kukaa mahali nakaa, unaona? Narudi kwa nyumba saa 4, saa 5 hapo hivyo. Yeah. So waliongea na huyo kijana. Mimi hata sikuwa najua wanapanga nini. Unaona? Ndio hiyo siku mkaniambia ati hao vijana ndio walienda kuwataka Lilian. So unaona hata huyo kijana alinibo sana juu alikuwa kama sana kana madhe anapanga vitu kama hizo. Alafu anainsist ati nilikuwa. Mimi nilimuona wakiwa na madhe, siwezi kataa. Hiyo ni ukweli nilimuona. So mimi father kitu nakwambia.
But sasa ulimuona na ukapata yeye ndiye alituma huko. Sasa si automatically mama yako ndiye alimtuma, si ndio?
Yeah. So ndio nasema sasa hapo madhe ndio naona nikaa alifanya hii kitu, but yeye mwenyewe ndiye angesema tujue, cause mimi hajai niongelesha kuhusu kutuma mtu kwa Lilian. Sijai jua anything. Kitu last kitu the word ya mwisho aliniambia mtoto wako atako utaletewa. So unajua huwezi jua atatumia njia gani. But kama hiyo njia ndiye alitumia, alitumia njia mbaya.
Mpaka akapeana watu madawa waweke kwa nyumba.
Mi kama hiyo ndio njia alitumia hapo, naye alitumia njia mbaya. Cause inafaa hata uangalie ule pia ni binadamu pia, huwezi tuma watu wamwataki hivyo. Unaona? So hapo so madhe ndio nilikuwa nataka, that's why nilikuwa nataka doc atusaidie tu arudishe madhe ndio atuambie kama ni yeye. Unaona?
Kani yeye aje na ushajua ni yeye.
Okay. Kwa hiyo story ya Lilian vile ulisikia vile alifanyiwa, unasikiaje?
Hapo hiyo story hata vile first time vile nilisikia nilitoka hapo hata sikulala hiyo siku cause sikuwa na expect madhe afanye hivyo, cause first of all Lilian ako na mtoto na mtoto ni wangu. Hata mimi siwezi expect Lilian auawe sasa juu mtoto atateseka. First of all mimi sasa sina kazi. Hata akikufa saa hii, hata sasa nipewe huyo mtoto nitampeleka wapi? So hapo naye walifanya vibaya.
Na mbona ulikuwa unachigamba wakati ule ati nipe mtoto?
Hapana. Hapo madhe ndiye alikuwa anipusha, alikuwa anataka akae na mtoi, unaona.
Mbona ulikuwa unachigamba ati nipatie mtoto?
But mimi singeitisha mtoi. Cause mimi najua vizuri.
Unajua nataka nimalize mambo haraka haraka niende. Nikirudisha mama kwa hali yake, hela mtatoa wapi na mtachukua siku ngapi?
Madhe ako na tushamba atauza. Kuna tushamba alinunua atauza. Pesa pia najua ako ni juu ni mwanabiashara. Kuna pesa najua atakuwa nayo. So ni ile tu hatujui fadhe amegharamia kiasi gani. But kama ni ile yenye itabidi basi tuuze shamba moja tulete Lilian akuwe sawa.
Sasa itabidi umkatie hela, kiwango cha hela ambayo inafaa walipe.
Hapa daktari, hapa kuna kisungumukuti kubwa sana itakuja kwangu hapo eh.
Na siku chini ya shilingi elfu mia moja hamsini.
So ni vizuri niwaulize tena, sababu maneno ile the cause imeleta hii mambo yote mpaka mtoto wangu ako hospitali ni mambo ya ng'ombe, ile mali kurudishwa, si ndio?
Yes, ndio.
So ndio nataka bado Ken aniambie hiyo mali bado anadai.
Oh.
Fadhe, mi sahi nikwambia ukweli yangu, mi siwezi tisha hiyo mali. Sahi nimeachana na hiyo story ya mali kabisa. Ile kitu nataka nione Lilian akiwa sawa. Hiyo tu. Hizo vitu zote madhe alimfanyia, hadi mi naona madhe alifanya vibaya. Na hata nitamwambia.
So mali hamtaitisha.
Mambo ya mali mi sitaki mambo ya mali.
But sasa huyu amesema, daktari amesema akirudisha mama yako noma bili ndio nyinyi ndio mnafaa kugharamia bili ya usi yote.
Tutagharamia hizo, hiyo naye nimekubali tutagharamia. Kwa hiyo naye najua madhe ako na hizo do atatoa. Yeah.
Sasa kama amekubali, unajua lazima tuanze one by one. Mahali Lilian ile gari ilimpeleka hospitali, tujue ya kwamba ni ngapi. Tuende pale hospitali mahali alilazwa ya kwanza, alilipiwa ngapi ama alitumika ngapi.
Na mali yako saa hii pale theater ni ngapi? Daktari nilikuwa namtumia fare kutoka kwake kuja na kurudi ni ngapi? Na mimi nimezeeka, hii mambo ya kupanda gari huku na kule imenilemea. So kwa hivyo niliamua kuchukua gari ya jirani, nikamwambia nikimaliza hii mambo nitaona vile nitakuwekea hata kama ni mafuta, na yeye atagharamia hiyo jirani yangu hiyo gari aweke mafuta. So kwa hivyo tutaenda tupige hesabu, nimpatie hesabu yote
Sawa sawa,
ili aweze kugharamika.
Haina shida.
Na kutoka hapa hakuna kitu nitaongeza ati nitaongeza juu ndio nipate, lakini tutaongea mpaka wakati Lilian atapona vizuri, ajisimamie, aanze kazi yake. Naye pia lazima tuongeze kitu kidogo juu ndio Lilian aweze kula
Ya kumcompensate
mpaka apate nguvu ya kufanya kazi yake. Hivyo tu, hakuna kitu ingine. Na hiyo tutakuja chini wakati nimeleta hiyo bili yote, ndio tuongee nao. Lilian yako hivi na hivi, atatoka hospitali hana mbele wala nyuma, naye pia utagharamika pesa ya kukula mpaka apone. Hiyo tu. Akumbuke mtoto ako shule. Yes.
Sawa sawa.
So daktari, hizo ndio conditions.
Inafaa aseme kama ameelewa. Umeelewa?
Umeelewa? Umesikia venye daktari amesema?
So, nimeelewa vile Fadhi amesema. Nimemsikiza vizuri.
Mgharamie kila kitu. Ile pesa yote yenye ametumia kila kitu mumrudishie.
Nikisharudisha mama yako hali yake ya kawaida. Ukitaka utoroke, labda utoroke jehanamu, lakini kama ni hapa hapa duniani hakuna mahali unaweza enda. Labda tu jehanamu ndio naweza tumia muda mrefu kukupata. Sawa sawa, mtoto yangu.
Na hiyo pesa lazima wagharamie.
Na pesa nayo baada ya kupata hesabu utakuja waeke kwa meza. Usipinge hata kitu moja. Hata kama mzee wangu, hata kama itakuwa milioni 10, lazima watoto wa.
Yes.
So hapo usikuwe na wasiwasi, daktari atafanya kazi yake.
Hiyo mimi ndio nataka peke yake.
Uliona hata wengine wenye waliiba, daktari aliwaambia wakupee pesa na umesema walikutumia.
Walituma.
So hata hawa usijali.
Naamini kazi ya daktari. Yeah.
Sawa sawa, acha tumalize. Tupeleke kwa mama tuone mama. Nifanye shughuli yangu mimi niondoke.
So kwa hivyo mamako saizi yako wapi?
Yeye ndiye anatupeleka.
Si unajua huko
Unajua mahali.
Hii sasa hii haiko kwa akili yake. Sasa ni mwendawazimu anachuna vitu kwa barabara kabisa.
Hata tunaweza mpata kwingine, sio Loliondo. Sawa.
Tuende huko.
Hata kama ni Loliondo sasa si lazima twende. Sababu hata kijana kaa ajui mamake kama ako kwa nyumba.
Sawa, so tuende huko. So bro, tufike huko basi. Alafu tuone venye mambo itakuwa. Na hiyo bili yote mtagharamia. That's a deal. Daktari amesema hivyo.
Sawa, twende tutuone madhe. Mahali yako daktari amsaidie. Tutagharamia hizo vitu. Nimeapa hiyo, itabidi tu tufanye sasa. Juu najua daktari naye akisema atafanya. So mimi naye siwezi toroka unless maybe kama madhe ndiye hajalearn lesson, yeye ndiye anaweza enda, but mimi naye siwezi toroka. Yeah.
Haya basi, yeah. So guys, stay tuned, make sure umesubscribe, like, comment and share the video, alafu tuone itakuwaje bana.